Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya wal mursalin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu wapendwa, leo nataka nizungumzie mada yenye anwani upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala upo katika kuhudumia jamii. Mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala yapo katika kuihudumia jamii. Na waja wema waliotangulia ambao wamefikia daraja ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kimsingi hawakuwa na mambo makubwa mageni sana, bali ni mambo haya haya tu ya kawaida kila siku. Lakini tofauti yao na sisi vile tunavyofanya mambo haya, kwamba wao walifanya kwa ikhlas, walifanya lillahi tabaraka wa taala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala akawapandisha daraja na hatimaye akawapenda. Na mambo yenyewe ni haya ya kawaida ambayo mimi na wewe huenda tushafanya au tunafanya kila siku, lakini inawezekana tofauti yetu, wenzetu wao wema waliotangulia walikuwa wakifanya kwa ikhlas, walikuwa wanafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa mambo hayo au mfano wa mambo hayo ambayo wema waliotangulia waliyafanya ni haya yafuatayo, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo mashuhuri kwa kila Muislamu anaifahamu. Hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba ahabbu nasi ila Allahi anfa'uhum linnas, ahabbu nasi ila Allah, wale watu wenye kupendeza sana, wanaopendwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao anfa'uhum linnas, ni wale ambao wenye kuwa na manufaa zaidi kwa watu. Je, wewe una manufaa zaidi kwa watu kiasi kwamba upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini akaendelea kuna hadithi hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa habbul a'mali ila Allahi, na yale matendo ambayo yanapendwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sururu tudkhiluhu ala muslim, ni kumuingizia Muislamu furaha, sio maudhi, kumuingizia Muislamu furaha. Ukimuingizia Muislamu furaha ya kweli, matendo hayo ni katika matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala. Au takshifu anhu kurba, au unamuondolea mwanadamu Muislamu mwenzio shida alikuwepo, shida alizokuwa nazo, au takdha anhu dainan, au unamlipia yeye deni alilonalo. Matendo haya ni katika matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Au tatrud anhu juan, au unamuondolea njaa. Kamkuta mwanadamu Muislamu mwenzio ana njaa, amezikika mchana hajaelewa, jioni hajaelewa, ukamsaidia kwa kiwango utakachomsaidia, sawa ulimsaidia mchele au unga au pesa au nini, ukamwondolea njaa katika siku hiyo. Matendo hayo ni katika matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda mno. Hadithi ikaenda mpaka akisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala in amshi ma akhin li, kuenda pamoja na ndugu yangu mimi, kufuatana naye pamoja ndugu yangu mimi, kiasi kwamba nakwenda naye fi hajatin, kwenye haja, kwenye jambo alilonalo. Kitendo cha mimi kutoka naye Muislamu mwenzangu, ndugu yangu, mguu mosi mguu pili, kumpeleka ama kumsindikiza kwenye jambo lake, kitendo hicho ahabba ilayya, kinanipendeza mno kwangu mimi, min a'takifa, kuliko kukaa kwangu itikafu, fi hadha almasjidi, kwenye msikiti huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahran, mwezi mzima. Kwa hiyo kumwenda kumtolea, kumsaidia shida ndugu yako Muislamu, ukamsindikiza sehemu, kitendo hicho kinapendeza zaidi kuliko ni mtu kukaa itikafu katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi mzima. Lakini pia miongoni mwa matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man kaffa ghadabahu, na yule ambaye mwenye kuilinda kuizuia ghadhabu yake, satarallahu, Allah atamstiri yeye auratahu, zile aibu zake. Waman kadhama ghaidha, na mtu ambaye pia mwenye kugubika na kuificha na kuilinda na kuhifadhi hasira zake, Hasira ambazo walau shaa yamdhia, lau kama angetaka kuzitekeleza amdhahu, angezitekeleza, lakini yeye akazuia ile hasira yake. Huyu mtu mala Allahu qalbahu, Allah ataujaza moyo wake rajaan yauma alqiyama. Wa man masha maa akhihi fi hajatin, na mwenye kwenda na ndugu yake kwenye jambo fulani, hata yuthbitaha lahu, kiasi kwamba akaenda naye pamoja mpaka akahakikisha kwamba ile jambo amelipata la kheri, thabata Allahu qadama, Allah atamthibitisha mtu huyu nyayo wake yauma tazulu alaqdam, siku ambayo nyayo zitakuwa zinateleza. Haya ni baadhi tu ya matendo ambayo Bwana Mtume Muhammad salama ameeleza kiasi kwamba mwanadamu akiyafanya anaingia katika daraja la kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na matendo hayo kuwafanyia ndugu zako yanakuwa ahabu nasi ila Allah, watu wenye kupendeza zaidi kwa Allah, anfauhum linnasi, wale ambao wenye manufaa zaidi kwa watu, wanaonufaisha zaidi kwa watu. Matendo haya yanakupandisha daraja na utapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, uko tayari kuyafanya haya ili upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.